Mwana michezo popote pale ulipo, wakati unaendelea kutufuatilia moja kwa moja hapa ni tunajuzana habari za kimichezo ambazo zinafanya vizuri kweli kweli kunako medani za kimichezo kitaifa, ambapo yapo mengi kweli kweli. Shukran sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umetana notification kwa ajili ya kuzipokea habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinafanya vizuri kunako medani za kimichezo kama ilivyo ada. Leo tunaenda kumilika ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo si siri sasa ni kwamba Luis Jose Miquissone kuna uwezekano mkubwa akatimba ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa msimu huu wa dirisha kubwa la usajili, ambapo timu bado zinaendelea kufanya vizuri kunako kusajili wachezaji kadha wa kadha kunako kuimarisha vikosi vyao kwa ajili ya msimu unaokuja. Na note kitu kimoja kwamba Simba msimu huu imemiss mataji kadhaa ambayo ilikuwa inawania ikiwemo taji la NBC Premier League, lakini pia kombe la FA, lakini pia michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambayo pia imemiss kwa msimu. Na huko mtaani mashabiki wa klabu wekundu wa Msimbazi Simba wanalimba jina la nyota wa zamani wa timu hiyo Luis Jose Miquissone wakihitaji arejeshwe kwenye kikosi, na kisa cha kuwafanya mabosi wa klabu ya Simba hiyo kukuna kichwa na kupiga hesabu ndefu za kumrejesha hasa baada ya kupata baraka kutoka kwa kocha Roberto Oliveira aliyemkubali nyota huyo ambaye anakipiga ndani ya klabu ya National Al Ahly. Kocha Roberto amekubali ubora wa mshambuliaji huyo aliyeuzwa kwa klabu ya Al Hilal Al Ahly ya pale Misri mwanzoni mwa msimu uliopita, lakini inaelezwa kwamba kwa sasa mabosi wa klabu ya Simba wanakuna kichwa kutokana na ishu ya kifedha ambapo Luis yeye anahitaji. Na note kitu kimoja kwamba Luis Jose Miquissone ambaye klabu yake ya sasa ya Al Ahly jana ilikuwa uwanjani kucheza mchezo wa kwanza wa fainali juzi ilikuwa ina mchezo wa kwanza wa fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya watetezi Wydad Casablanca ya Morocco, na amewekwa sokoni akiuzwa kwa klabu itakayofikia dau anayotaka klabu hii ya pale Misri. Katika kumweka sokoni Luis Jose Miquissone ndio klabu inayopewa Simba ndio klabu inayopewa zaidi kipaumbele cha kwanza kuuliziwa kwa kama wanamhitaji kutokana na mkataba wake wakati anauzwa kwa Waarabu hao akitokea ndani ya klabu wekundu wa Msimbazi Simba. Simba tayari imekwisha zungumza mara kadha na nyota huyo wa Msumbiji ambaye anataka mabosi wa klabu ya Simba kufikia dau la dola 20,000, yani milioni 47.3 kwa mwezi ili aweze kurejea ndani ya klabu ya Simba. Dau hilo linaonekana kupasua vichwa mabosi wa klabu ya Simba ambao walikuwa tayari kufumba macho na kumpatia mshahara wa dola 10,000 sawa na 24 milioni kwa mwezi, na ikiwa ni nusu ya fedha aliitaka winga huyo wa kazi. Simba mapema waliamua kumshirikisha Roberto Alviro juu ya hatua hiyo na kiwango cha winga huyo ambaye Brazil huyo aliambia mbosi wake, nileteni mtu wa kazi huyo, lakini mshahara huo anautaka ni mkubwa kwa klabu yetu, na hapa ingawa tunaheshimu na tunathamini tunaamini sana arudi, lakini bado tunapambana naye kuangalia kama atarudi chini na kutusikiliza, kilisema chanzo lakini kitokacho ndani ya klabu wekundu Msimbazi Simba. Lakini mtihani mwingine wa Simba ni jinsi gani itamalizana na National Al Ahly inayohitaji kiasi kisichopungua dola 250,000 sawa na milioni 592 ili wamwachie Luis Jose Miquissone ambaye ana mkataba na Waarabu hao. Lakini pia kwa sasa Luis Miquissone hayupo kwenye hesabu za National Al Ahly kwa msimu huu, na tayari kocha Michael Kola raia Uswizi ameshindwa kukubaliana na kiwango cha winga huyo. Na hata hivyo, upande mwingine Simba inapiga hesabu kama watashindana na Luis Miquissone basi arudi sokoni kuangalia chaguo la pili kufanikisha usajili wa kushusha winga mwenye kasi huko Kramo au Bin wa ASEC Mimosas ya Cote d'Ivoire na Makabi Lilepo wa Al Hilal ya Sudan pia ni moja kati ya nyota ambao anatajwa kuingia ndani ya rada za wekundu wa Msimbazi Simba. Hapa ni sehemu ambapo kuna mkusanyiko wa habari za michezo ambazo zinafanya vizuri kweli kweli. Kuna komedani za kimichezo kubwa zaidi, hakikisha kwamba unaendelea kusubscribe na turn on notification wewe pia wa kwanza kuzipokea habari zote za kimichezo ambazo tunazisogeza hapa kama ilivyo ada.
Hii ni Sports HQ. Shukran sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe, ume turn on notification na unaendelea pia kuzipokea habari mbalimbali, na shukran pia kwa kubali kuwa mwana familia mwenzetu kunako kujuzana habari za kimichezo. Tukutane pia wakati mwingine kunako kujuzana habari za kimichezo.